We, ladies and gentlemen, ebu angalieni hii video.
Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look, see for yourselves. Talanta Stadium is right here. Hii ni noma sana, mtapenda.
Hiyo video guys ni ya president wenu. Sasa nilikuwa nafikiria ni AI, kumbe ni real. This is the first president to be a content creator. Yaani president wenu ameamua yeye ndio blogger na yeye ndio vlogger. Hey, huyu president yenyewe atatuonyesha mambo. Badala ya president akuwe kwa ofisi akifanya vitu zenye zilifanya tumchague, yeye ako field. Ako Talanta Stadium akiwachukulia video vile process inaendelea. And I'm like, eish, where is Citizen TV, KTN, NTV, KBC, TV47? Where are they? Apart from them, where are the other bloggers and also vloggers? Why do you think Mr. President has decided to do so for himself? Heish. Huyu president wetu ni wa two term. We? Enyewe Kenya ni ngumu. So guys, imagine ni president wenu ako na simu ako selfie. Ako zile ako anafanya selfie. Yes, this is Talanta Stadiums blah blah blah. Eh, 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 eh. We? Kwani lakini guys, ai, Ruto na yeye ametuonyesha vituko. Sasa what do you think about it? Juu unaona kama huyu president wetu, nimeona watu wametoka KICC wameleta vita, wameleta vituko. Na by the way guys, president amezeeka, ni kama ako na stress bana. Sidhani kama president normal anaweza fanya vituko kama hizo zenye president wenu anafanya. Alafu mwili wake umedhoofika. By the way guys, wacheni niongee tu nitoke pia mimi. Tangu president aingie, ile kitu yenye imefanyika hapa kwetu Kenya ni mauaji mengi. Unajua juzi kuna machokora nini zao zilikuwa harvested. Machokora over 20 walikufa once. Na hiyo story ikakanyagiwa. Do you remember wale wanawake wenye waliuliwa na kurushwa huko Pipeline Embakasi? Do you remember zile mamili zilipatikana huko kwa Kitengela? Ni Kitengela? Yeah, Kware Kitengela. Do you remember Mackenzie alizika watu wangapi? 2 4, walikuwa 489 ama ni 289 kwa shamba la Shakahola, na huyo alikuwa prophet mzima, Prophet Mackenzie. He was I think he was a friend to your prezo. So guys, tangu prezo aingie ni mauaji tu yenye tumeona. Look at the other countries, they are developing. Wako na maproject, macountries zao zimeendelea, but hapa Kenya mauaji, watu ndio wanauliwa wengi. Think about it guys. Okay, tunasema president two term, wengine wanasema one term, but mimi najiuliza, what has our president done? Because 2027 imeshafika. Leo hii tuko Feb, utashtukia tuko December. 2027 ndio hiyo, tuingie kwa election. A lot of Kenyans wapoteze maisha yao, na maybe president apite ama akose kupita, but what has he done? Hii term one amefanya nini? Okay, watu wanaweza kuwa wanasema amejenga zile affordable houses, but my question is, Unajua watu wengi hata hawajui hizi affordable houses vile kunaenda. Hawajui, like, hawajui vile kunaenda. Wacheni niwaelezee kidogo. Hii affordable house una register kwa Boma Yangu. Ukisha register kwa Boma Yangu, kama unataka maybe a one bedroom, kuna zile specific, angalieni hii chart iko hapa. Kuna zile specific charges, deposit yenye unafaa kudeposit ndio umalizie baadaye hiyo hiyo pesa ingine. Yaani lazima, sijui kama mnanipata vizuri, lazima uingie kwa website uregister Boma Yangu. Kama unataka one bedroom, kama ni bed sitter, kama ni single, kama ni whatever, two bedroom, kama ni stadium, lazima uregister na uwekelee deposit. Tuseme unaweza ekelea ya 1.2 ama unaekelea ya half a million depending with the house yenye unataka. Sasa kutoka hapo utakuwa unalipa a specific amount. Maybe unaweza kuwa unalipa 3K per month ama 4K per month ama 10K per month depending na vile hiyo nyumba inatoshana. Sijui kama mnanipata vizuri. So my question is, na nasikia nyumba zingine ziko na hata vitanda, na to make the matter worse, unaweza kuwa unataka hiyo nyumba hapa Kasarani, lakini the moment unaingia kwa hiyo website una register nyumba, unaweza pata hata Githurai, unaweza pata hata huko kunaitangwa Mukuru kwa Njenga, Unaweza pata hata Kiambu. Si eti ukiingia una specify mahali unataka. Ni system inakwambia mahali kuna hiyo vacant yenye unataka. So my question is, hizi pesa zenye mtu analipa za deposit, how sure are we kama hizi nyumba at the end of the day hatutakuja tuambiwe ati zimedisappear, mara imekuwa from Boma Yetu to whatever? Vile tu tulikuwa tumeregister kwa NHIF ile ya hospitali, sikumbuki inaitwa NSSF ama ni HIF, tukaambiwa imeenda kwa SHA. Hiyo pesa yote si ilipotelea kwa NHIF? Na after kupotelea kwa NHIF ilienda wapi? Siko kwa system ilienda ikatolewa. Niambie hiyo pesa ilikuwa ngapi? Na ilikuwa tu 500, ilikuwa 500 per month ama ni 1000 per month? Muniambie. Aya, hizo affordable houses, kumbukeni for affordable house ijengwe, lazima shamba ya mtu inyakuliwe ama nyumba za watu zibomolewe ndio affordable house ijengwe. Don't you see, hiyo ni machozi ya Wakenya wanalia usiku na mchana? Na mnaambiwa what is it making affordable houses there? Na hiyo sio shamba ya mtu unaenda unanunua unajenga nyumba yako. Unaenda tu juu wewe ni president unasema hii shamba haina watu, hii shamba ni ya serikali, wacha sasa tujenge affordable houses. Na shamba inakuwa yako na familia yako. Huyu jamaa amefanya Wakenya walie. Mnakumbuka what happened pale Mavoko? Vile manyumba za watu zilibomolewa. I have a friend of mine hapo, nyumba zake zilibomolewa na alikuwa ashaanza kuchukua rent. Na alikuwa ameinunua 1.8. Na ndio alikuwa amemaliza tu kujenga. Rentals zikabomolewa. Phew. Yaani machozi yenye Wakenya wanalia juu ya huyo jamaa. Look at what alidanganya mama boga na ule mtu wa bodaboda. Yaani hii serikali hata sijui. Mimi siwezi sema one term ama two term. Ni Mungu tu yeye ndio ataamua. Juu hata nikikosa kusema, mimi najua huyu jamaa ataingia tena. Hata mfanye nini, my friend, ataingia. Hata akose kupita ataingia. Hata mpee Kalonzo, hata mpee Matiang'i ama mpee nani, lazima ataingia. Huyu jamaa ataingia, hiyo nayo mkuwe nayo. So manzi, what do you think about this video? Kindly comment on the comment section. Bye.